Mwenendo wa ujenzi wa soko la kisasa la Mwanga katika manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma umeendelea kuibua wasiwasi, huku Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Rhimo Nyansaho akieleza kutoridhishwa na kasi ya utekelezaji wa mradi huo. Waziri Nyansaho amefika katika eneo la mradi na kukagua hatua mbalimbali za ujenzi, ambapo ameonyesha kutoridhishwa na mwenendo wa kazi, akimtaka mkandarasi kuongeza kasi ili mradi ukamilike. Ametoa maagizo kwa mkandarasi kuhakikisha nguvu na rasilimali zinaongezwa katika eneo la ujenzi, akisisitiza kuwa kasi ya utekelezaji inapaswa kuendana na matarajio ya serikali na wananchi.
Kwanza kuna uzembe, wasipindishe pindishe maneno. Tulikuja hapa tushakuja mara ya tatu. Wanaahidi baada ya miezi mitatu, baada ya miezi mingapi tutakuwa tumemaliza. Kwa kuna uzembe, naomba utusaidie kama mlezi wetu ili soko liishe, kwa sababu delay imekuwa ni kubwa. Tulikuja hapa na katibu mwenezi akawauliza swali kama unalowauliza wewe, mna uhakika? Walisema mwezi wa 7 watakuwa wamemaliza kila kitu, watu wataingia sokoni. Mna uhakika kwenye kamera na kila kitu? Akamhakikishia tuna uhakika 100%. Sasa naomba mainjinia wetu, na uzuri tuna mkurugenzi wetu mzuri sana Mabuba, naomba aweke nguvu ili soko watu waingie sokoni wafanye biashara, ili na sisi kama manispaa tuweze kutengeneza mapato. Hii mambo kila kiongozi akija, sasa hivi mlezi wetu ni waziri wa ulinzi, utaenda jela injinia. Nakwambia ukweli, ni muda ambao umefika, twende tumalize moja kwa moja. Na mkuu wa wilaya mzee wangu Chuachua anajua hili. Tukuja hapa na katibu mwenezi, wakaahidi mbele ya mkuu wa wilaya na katibu mwenezi, mkasema hii yani mpaka mwezi wa 7 hapa watu wanaingia sokoni. Lakini kila tunavyoliangalia hili, hata huo mwezi wa 9 mwezi ujao umebakiza siku 4 siku 5, watu hawawezi kuingia sokoni. Sasa tujitahidi ili na sisi kama manispaa tupate mapato, tuweze kufanya vitu vya maendeleo ya wananchi wetu. Mnapochelewesha vyanzo vya mapato, mnatutengenezea mazingira magumu sisi ya kupata hela kwa ajili ya kufanya kutengeneza vyanzo vingine vya mapato. Tuna soko la kwa noti, tuna soko la jioni pale, tuna ukumbi unajengwa pale, Mabuba anakimbizana nao hapo Mwanga Center. Kwa hivi ndio vyanzo vinatakiwa vitusaidie kupata mapato. Kwa tunaomba sana mainjinia leo tuondoke, kwa sababu mheshimiwa waziri ndio mara yake ya kwanza amekanyaga hapa. Siku nyingine tukija, mheshimiwa waziri, naomba tuje na ukali kidogo, kama tutakuta hali bado inaendelea kama hivi.
Huu mradi ambao Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametuletea hapa bilioni 16.4 ni mradi ambao una manufaa makubwa sana kwa wananchi wa mkoa wa Kigoma kwa ujumla wake, lakini hususan jimbo hili la Kigoma mjini. Na mradi huu kama tulivyosikia utakapokamilika kwenye soko hili la Mwanga, tunatarajia wafanyabiashara zaidi ya 1000 watakuwa wanafanya kazi hapa. Huu mkoa wa Kigoma unaunganishwa na masoko ya uhakika kwa sababu serikali ya awamu ya sita imedhamiria kufanya mkoa wa Kigoma kama kitovu cha biashara katika ukanda wa Ziwa Tanganyika. Na tumeona kwamba Mheshimiwa Rais analeta fedha nyingi kutuunganisha na haya masoko ya uhakika Kongo, Burundi, lakini tunaenda mpaka Zambia kupitia ziwa hili Tanganyika. Tumeletewa tayari hapa meli 4 tayari zimefika, zitaongezeka nyingine mpaka zitafika 14 katika ziwa Tanganyika kwa ajili ya kuwanufaisha watu wa mkoa wa Kigoma. Lakini wanufaikaji wa mwanzo kabisa tutakuwa ni sisi jimbo la Kigoma mjini, maana biashara nyingi zitakuwa zinafanyika hapa. Kwa hiyo tunatarajia soko likamilike, tunatarajia tuanze kuona tija. Mheshimiwa mbunge wa jimbo hapa Baba Levo amezungumza kwa uchungu mkubwa sana, lakini naamini kabisa kwamba wataalam, mkurugenzi upo, lakini hata Mheshimiwa DC utatusaidia kuhakikisha kwamba mradi huu sasa unakamilika ili uweze kuleta tija kwa Watanzania hawa wa Kigoma mjini.
Nimeshaona mradi, lakini cha msingi sana ambacho nimekichukua hapa ni kwamba tuko nyuma ya matarajio ya mradi, na huu mradi ni wa kimkakati, na mkuu wetu wa nchi ametoa fedha nyingi. Umesema ni kwenye maelezo, huu sio msaada, hii ni fedha ambayo sisi kama nchi, lakini kupitia ufadhili wa World Bank, si ndio? Sasa ufadhili wa World Bank sawa, wanafadhili, lakini bado iko kwenye ni mzigo ni wa kwetu sisi kama nchi, si ndio? Kwa hiyo ninachosisitiza hapa, engineer na mkandarasi, mimi nisingependa kuwa na maneno mengi. Mimi nimechukua kilio cha mbunge, lakini nimepata uhalisia kwamba serikali yetu ya Ya mkoa na wilaya wanasimamia vizuri mradi. Kwa hiyo sisi tusiwaangushe. Kwa hiyo mimi la kwanza nitakalolifanya mimi, ndugu zangu, ni kwamba nitazungumza na mwenzangu waziri wa TAMISEMI, si ndio, ili aweze sasa kufanya zile changamoto ambazo zinaonekana ziko kwenye huu mradi unakuwa nyuma, tuweze kuzitatua sisi kama mkoa wa Kigoma, si ndio? Kwa hiyo kazi yangu ya kwanza ni kuzungumza na mwenzangu. Kazi ya pili ilishafanyika tayari, mratibu wa ile miradi ya TACTIC tayari ameshakuja leo na atapitia huu mradi na ule wa bwawa la Katubuka, alafu tutasonga mbele. Tunachotaka sisi ni kuto kumwangusha rais wetu.